Yes, habari za leo ndugu zanguni kwenye grupu letu hili la Serious Pi Pioneers Only. Okay, ni kwamba nimetuma hapo, nimeforward maswali niliyoulizwa inbox. Jamani, mnapoona tunasisitiza kununua sarafu za Pi, sijui huwa mnawaza nini? Kwamba na sisi ni wahusika wa mradi, kwamba tumeshiriki kuanzisha mradi, tunataka tuingize faida, au huwa mnawaza nini? Labda sijui, kwa sababu kila mmoja anaweza akawa anawaza kivyake, tofauti na mwenzake anavyowaza, lakini ukweli ni kwamba kwa kuwa tunasaidiana katika huu mradi, basi hata tunapowahimiza kununua sarafu tunakuwa tunawasaidia wenzetu ambao hawako tayari kufanya hivyo. Kwa hiyo unaona hayo maswali niliyoulizwa kwamba je, itakuwaje kwamba Pi nilizonazo labda kwenye dashboard ya application tunakochimba kule kwenye mgodi, zile unazoziona pale zinacheza pale, na mtu akasikia GCV kwamba itakuwa ni milioni 800 za kibongo, basi anafikiria labda kwamba zile zote yeye ni mmiliki halali, nitumie lugha hiyo, kwamba zile zote anazoziona pale kwenye dashboard zinahesabu pale kwamba hizo ndizo atakazo kwenda kuzitumia moja kwa moja. Hapana, zile zina mchanganuo wake mpaka zinaingia kwenye wallet, zinakuwa zina mchanganuo wake ambao unahitaji kuelekezwa, kueleweshwa ili upate kujua. Mle kuna ngoja kwanza tuchanganue kidogo. Iko hivi, unapoanza kuchimba zinaanza kuhesabu pale kwenye dashboard yako. Kumbuka wakati unajisajili kwanza ulipewa Pi moja. Kwa sababu wewe bado unapojisajili kabla hatujaingia Open Mainnet, wewe ni pioneer, na pioneer maana yake anahesabika kuwa mwasisi. Wewe ni una heshima ya kuitwa pioneer, unahesabika kuwa miongoni mwa waasisi wa mradi. Kwa hiyo ukitumia linki ya mtu au ukatumia referral code yake, ile username anayokupa muhusika aliyekualika, ukiweka unapokea Pi moja. Hiyo Pi moja utakuja utaipata hiyo Pi moja ni ya zawadi tayari, hiyo tunahesabu kama liwadi au bonasi. Unaona? Ehe, ile ni liwadi tuseme au zawadi, umetunukiwa kama pioneer. Kwa hiyo sasa hiyo ina mchanganuo wake kwamba sarafu zote ambazo umepewa kama zawadi zina mchanganuo wake. Ehe, kwa mfano hiyo sarafu moja tuhesabu umepewa na tuhesabu itaingia kwenye wallet yako, lakini unasahau kwamba ukikamilisha KYC unakatwa Pi moja. Sijui tunaelewana? Kwa hiyo hiyo Pi unayoipokea kama liwadi wakati unapojiunga na mradi ni hesabu kama Pi utakayofanyaje, utakayokwenda kuilipa kule kwenye nini, kwa ajili ya malipo ya, kumbuka KYC tunalipia Pi moja, na hiyo Pi inayosoma hapo kwenye dashboard, tuseme hiyo ulioipokea baada ya kujisajili, inasoma pale kwenye dashboard, haijasoma kwenye wallet. Pi utakayokatwa kwa ajili ya KYC unakatwa kwenye Pi zilizoingia kwenye wallet. Hii maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba Pi zinazosoma kwenye dashboard si Pi halisi ambazo tunaweza kusema unazimiliki. Sijui kama tunaelewana. Nimetumia neno halisi, sijui nitumie lugha gani ili nipate kueleweka, kwa sababu nimesema tutaangalia mchanganuo wake. Hizo Pi tunaweza kusema bado zinaelea elea. Zikishafanyiwa mchanganuo ndio ndipo napofanyiwa migration, yani tunasema zinahamishwa, uhamiaji, zinahamishwa kwenda kwenye wallet. Kwa hiyo unaweza ukawa na Pi 100 lakini zitakazoingia kwenye wallet zikaingia Pi 55, 60 au 80 au hata 20.
kulingana na mchanganuo wa hizo sarafu. Kwa hiyo hizo zinazosoma hapo kwenye dashboard, sorry nimechapia kidogo, zinazosoma hapo kwenye dashboard ni kwamba kuna zaliwadi bonus ulizopewa. Bonus tuseme kama hiyo ya ukaribisho, hiyo Pi moja baada ya kujisajili. Kuna unazozipata kutokana na kufanya lockup configuration, sawa, kwamba kule kipengele namba 4 kwenye mainnet checklist ukifanya lockup unaongeza speed ya kuchimba. Ehe, hizo zote zitapigiwa calculations. Kuna Pi unazozipokea zinazokuwa zimetokana na watu uliowaalika kule kwenye nini tunasema unaposeti wale referrals wako tunasemaje kwenye dashboard yako pale mkono wa kulia, kuna sehemu tuna seti kwa ajili ya kuboost kuchimba. Tunasema security cycle. Kuna referral team, kuna rewards unazozipata kutokana na referral team, alafu kuna utility unapotembelea kule kwenye Pi browser ukakaa unaingia kwenye labda tuseme mass media mbalimbali kama Facebook na nini kupitia Pi browser kule, kukaa unatembelea zile applications sijui Fire na nili Fireside kule sijui wapi. Kwa kadiri unavyokaa unaingia kwenye Pi browser kule unatembelea zile nanili applications na nini na nini, muda unaotumia kule unakusaidia pia kuongeza hiyo tunaziita utility, sawa. Ehe, kwa hiyo unaongeza speed ya kuchimba. Zote hizo ni rewards. Unaona? Sasa hizo zitakuja kufanyiwa calculations. Unaona? Wale watu uliokuwa unawaalika wanakuongezea Pi moja. Kila mtu uliokuwa unamwalika na kuongezea Pi moja. Hiyo mpaka afanye KYC, hiyo Pi ndio utakuja kuipata. Na KYC yake ipasi. Hiyo Pi itakuja. Kwa hiyo ndio maana unaona hata migrations huwa zinacheleweshwa kwa sababu bado kuna calculations zinazoendelea. Kwa hiyo usifikirie zile zilizoko kwenye dashboard zote, sijui na Pi 5, kwa hiyo zote zitaingia kwenye mkoba wako wa kidijitali, kwenye wallet yako. Hapana, sio zote zitakazoingia kule mpaka zifanyiwe mchanganuo wake. Sawa, zikishafanyiwa mchanganuo zinaingizwa kadhaa, nyingine zinaendelea kubaki kwenye ile dashboard yako mpaka zitakapokamilisha masharti na zenyewe kwenye migration itakayofuata unahamishiwa pia. Kwa hiyo ndivyo inavyokwenda. Kwa hiyo sasa mtu unakuta ana Pi 10, sio kwenye wallet, zinasoma pale kwenye dashboard, kwenye mining app kule tunakochimbia. Anasema mimi nishakuwa tajiri sasa, mimi ni bilionea. Hapana, hapana, nunua Pi. Ukibahatika wallet yako ikafanywa migration, uhesabu kwamba wamekusaidia kuactivate wallet yako ili upate fursa na wewe ya kununua Pi. Sio kama ninaeleweka. Kwa hiyo migration inapofanyika wewe ichukulie kama ni nini. Kwa mfano mimi nililock 100% kwa miaka 3 Pi zangu zote, kwa hiyo siwezi kutumia. Kwa hiyo hii naona ninapofanyiwa migration ni fursa kwangu, kwa sababu zile Pi zinazoingia sitaweza kuzitumia hata open mainnet ikifanyika leo. Ehe, kwa hiyo nasema ni fursa kwa sababu kila 1000 ninayoipata, 2000, 5000, 10,000, 50,000, laki, ninakusanya Pi za kutosha. Muda nafikiri msikiliza ndugu yetu hapo Bwana Mziray alizungumza vizuri sana na huwa ninamkubali sana, saruti kwake. Alifafanua vizuri sana mambo mengi tu, ametusanua kuhusiana na maisha yanavyokwenda kuwa tutakapoanza kutumia teknolojia hasa hizi za AI. Itakuwa ni gharama kubwa sana. Tunakwenda, yani ulimwengu unakwenda kuwa ulimwengu wa mashine mashine, mashine mashine, kutumia maroboti hadi kulima, kumwagilia, kupanda mahindi, kufanya nini, vitu kama hivyo. Dunia inaelekea huko. Kwa hiyo maisha yatakuwa ni ghali, itakuwa ni ya gharama sana. Kwa hiyo huyu mtu anayefikiria nikiwa na Pi 3 5 nitakuwa na bilioni kama 4 za kibongo 5, anafikiri ni tajiri. Diamond mwenyewe ana utajiri wa zaidi ya bilioni 15, bado anausaka utajiri. Wewe una ndugu zanguni, ukiwa hujawahi kushika kiwango fulani cha fedha, ukiambiwa hicho kiwango cha fedha unasema ni pesa nyingi sana, lakini subiri uishike halafu uingize kwenye matumizi, ndo utajua sasa kwamba hii pesa ilikuwa ni nyingi au sio nyingi. Nawashukuru sana, tuendelee kuchimba. Kama kuna mtu mwenye swali aulize tu, niko online sasa.